Roho wa Bwana yu juu yangu, kwa maana amenitia mafuta kuwahubiri maskini habari njema. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amina. Tumsifu Yesu Kristo. Ndugu zangu, tumeelezwa nia ya mkusanyiko huu wa kiibada jioni hii ni kuzindua rasmi mfuko maalum wa uchungaji wa kielimu ambao ni chombo tunachokizindua sisi leo rasmi kwa ajili ya kuwasaidia wanafunzi wetu wanaosoma katika vyuo vyetu, lakini hasa kwa namna ya pekee Stella Maris, ambao basi wanatoka kwenye mazingira ambayo kimsingi hayajiwezi sana. Ndugu zangu, Kanisa Katoliki tangu mwanzo lilipokuja Tanzania na lilipotumwa mahali popote pale, daima limekuwa na kazi kuu tatu. Kazi kuu tatu, au tuseme tu kazi kuu mbili: uinjilishaji wa moja kwa moja ambao unachukuliwa na mapadri, unachukuliwa na makatekista, tunafundishwa na sakramenti, tunafundishwa na katekisimu, nani aliyekuumba akakuweka duniani, kwa nini Mungu amekuumba. Ni uinjilishaji wa moja kwa moja, direct evangelization. Lakini huko uinjilishaji mwingine wa kona kona, unazunguka zunguka. Moja mara moja ni ngapi? Mbili mara tano ni ngapi? Ndio maana wamisionari walipokuja walikuja pia na taasisi za elimu. Walipofika walianzisha vitu hivyo, vituo vya kufundishia imani na vituo vya kufundishia elimu. Na ya tatu ambayo iko kwenye huo indirect evangelization ni huduma za kijamii kwa upande wa tiba. Kumbe utakuta wamisionari walianzisha vitu hivyo, shule, taasisi za tiba pamoja na uinjilishaji wa moja kwa moja. Mambo haya matatu yameendana sana na uwepo wa wamisionari na uwepo wa Kanisa Katoliki. Hata wamisionari walipoondoka, tumerithi majukumu haya, bado tunayo makubwa. Miaka ya 67, 68 mambo yalitibuka tibuka kidogo, shule zetu zikataifishwa, na hivyo huo uinjilishaji wa kuzunguka zunguka kupitia shule ukawa umekwama. Lakini pia utaifishaji huo ulifanywa kwa nia njema tu, njema kabisa, kuleta usawa kati ya Watanzania. Zilikuwepo tuhuma kwamba Kanisa Katoliki linatayarisha Wakristo tu katika nyanja ya elimu, lakini haikuwa kweli, kwa sababu waliosoma katika taasisi hizo sio kwamba wote walikuwa ni Wakristo, hapana, hata watu wa madhehebu mengine walikuwemo. Hatimaye tena mlango umefunguliwa, shule hizo zimeanza na zimekuwepo nyingi tu sasa. Karibu kila jimbo lina shule za chekechea, za msingi, sekondari na vyuo. Tunamshukuru Mungu kwa hiyo roho yenye mafiga matatu hiyo: uinjilishaji katika kufundisha imani, uinjilishaji kupitia huduma ya jamii ya elimu pamoja na tiba, lakini pia na uinjilishaji kupitia huduma za jamii na hasa vituo vingi vya maendeleo ya kina mama vilianzishwa. Huo ulikuwa ni uinjilishaji wa namna yake. Hatuwezi tukaudharau, hatuwezi tukaupinga. Tungependa Kanisa Katoliki liuendeleze mpaka mwisho wa dahari. Tumesikia katika Injili Bwana wetu Yesu Kristu anatangaza rasmi kwamba Roho wa Bwana yu juu yangu, kwa maana amenitia mafuta kuwahubiria maskini habari njema. Amenituma kuwatangazia wafungwa kufunguliwa kwao, na vipofu kupata kuona tena, kuwaacha huru waliosetwa, na kutangaza mwaka wa Bwana uliokubaliwa. Anajitangazia majukumu, anajitangazia wajibu, anajitangazia kazi. Na kazi hiyo aliyoitangaza inaendelea kufanyika kupitia mikono yetu sisi viumbe tulioumbwa kwa mfano na sura ya Mungu. Aliwapatia wale mitume alipowaagiza pia, nendeni ulimwenguni kote mkawabariki na kuwafundisha kuyashika yote niliyowaagiza, nami niko pamoja nanyi mpaka ukamilifu wa dahari. Hao waliotumwa miaka hiyo zaidi ya 2000 ndio mimi, ndio wewe, ndio sisi. Tuna huo wajibu wa kuendelea kuutangaza mwaka wa Bwana, wa kuendelea kuwatangazia wafungwa kufunguliwa kwao, kuwatangazia vipofu kupata kuona tena, na kutangaza mwaka wa Bwana. Hili jukumu ni letu kwa njia ya sakramenti ya ubatizo tulioupokea. Tumeagizwa, ni Roho Mtakatifu anayetuagiza tufanye hiyo shughuli moja kwa moja au kwa kupindapinda, lakini kazi ile ya uinjilishaji wa moja kwa moja iendelee, na hiyo ya uinjilishaji wa kupindapinda iendelee. Huduma kwa jamii kupitia elimu, kupitia tiba na kupitia maendeleo ya jamii. Mfuko huu ulioanzishwa, mfuko wa kichungaji wa elimu ulioanzishwa na Jimbo la Mtwara pamoja na Chuo cha Sauti Mtwara, ni tunda la Roho Mtakatifu. Mahali popote tunapotengeneza kitu chenye umoja ni tunda la Roho Mtakatifu. Mahali popote tunapotengeneza kitu cha kuinua na kupandisha hadhi ya elimu ni tunda la Roho Mtakatifu. Mahali popote tunapopata mwaliko wa kuwa na umoja katika nia moja isiyogawanyika ni tunda la Roho Mtakatifu. Baba Askofu wa Mtwara na watendakazi wakubwa katika chuo hicho cha Sauti Mtwara wameongozwa na hiyo nguvu ya Roho Mtakatifu, na wangependa kutushirikisha nguvu hiyo tuweze kuyaonja matunda yake, ambayo kwayo matunda hayo tutaonja wokovu au mchakato wa wokovu kupitia elimu, kupitia maarifa, kupitia busara. Maisha yetu, ndugu zangu, yanamhitaji daima Roho Mtakatifu anayefanya kazi kupitia watu mbalimbali. Wakati mwingine sio lazima wawe Wakatoliki tu, ni watu wote wenye mapenzi mema. Roho wa Bwana anafanya kazi ndani yao. Na sisi tuendelee kuamini kwamba Roho wa Bwana anataka kufanya kazi ndani yetu kwa njia ya kuimarisha mfuko huo na kuwasaidia wanafunzi wanaotoka mazingira magumu yasiyoweza kutoa ada ya haraka haraka. Na unaona kuna jitihada nyingi ambazo zimefanyika. Mfuko wetu huu haufanani na mfuko wa mkopo wa elimu ya juu. Ule unaoitwa mkopo wa elimu ya juu tunaupata, unasoma, unamaliza na unaendelea kuwa na deni kubwa kabisa. Na hilo deni halibaki lile lile, linaongezeka kwa riba.
Linakusubiria tu wewe ukipata ajira. Huyo atakaye kuajiri lazima atoe taarifa kwamba ulipata mkopo. Sisi mfuko wetu labda kama utafika katika kukopesha ni baadaye sana, lakini tunaamini kabisa wako watu wengi wanashindwa kufikia elimu ya hali ya juu, elimu ya juu kwa sababu hawana uwezo. Tukiunganisha nguvu zetu za uwingi wetu na katika ufukara tunaokuwa nao, kwa wingi huo tutapambana na adui ujinga kwa kupitia kidogo kidogo tunachoweza kukitoa. Na hicho kidogo kidogo tutapata maelezo mazuri tu kutoka kwa Father Alexi. Hatuombi kitu cha ajabu sana, tunaomba kitu cha kawaida tu. Iko michango ya shilingi 500, iko michango ya 2000, iko michango ya 5,000. Mama zangu mnaoenda saluni mara nyingi, jiachie tu, acha kwenda saluni mwezi mmoja. Nasema mimi safari hii siendi saluni. Na saluni mimi najua si chini ya 15,000. Jinyime. Alafu nasema napeleka mchango wangu kwa ajili ya kumsaidia kijana yeyote au binti yeyote aliyeko kwenye mazingira magumu ya kutokupokea elimu kwa sababu hana uwezo wa kulipa hayo mamilioni. Tuko wafugaji. Hakuna familia isiyo na kuku wawili watatu na kuendelea. Kama kwetu huko Musoma yai moja la kuku ni shilingi 500, nadhani huku Dar es Salaam inawezekana ikawa zaidi. Kuku moja ni zaidi ya shilingi 10,000, wakati mwingine mpaka shilingi 20,000. Ukiweka mkakati na kusema nitatoa kuku moja kila mwaka, haujapoteza. Kwa kweli unabarikiwa zaidi. Unatoa nafasi ya kuku kuendelea kutaga mayai kwa wingi na kupata vifaranga na kuku kwa wingi. Mpango huu una nguvu ya kipekee ya ukarimu ambao ni wajibu wa kila mmoja wetu. Yoeli anawasimulia, anawafundisha watu wake. Ni katika kutoa zaidi ndiko kutakako tufanya sisi tuweze kuwa karibu zaidi na Mwenyezi Mungu kwa kuwasaidia wengi wasiojiweza. Ndugu zangu, Bwana wetu Yesu Kristo anapotangaza majukumu yake hayo hayataonekana kama sisi waamini wa Katoliki hatuyatwai na kuyaweka kuwa ni yetu na kujitangaza sisi wenyewe kwamba leo Roho wa Bwana yu juu yangu, amenipaka mafuta, amenipa nguvu, amenipa uwezo, amenipa nguvu za kuweza kufanya mambo makubwa zaidi ya kuutakatifuza ulimwengu na kuyatakatifuza yote yanayotuzunguka. Mtu asiye na elimu ya kutosha ni nusu kipofu. Mtu asiye na elimu ya kutosha, na hasa katika mazingira ya sasa ambapo taasisi za kielimu ni nyingi sana, bado ni maskini wa kutosha, ni fukara kweli, hana uhuru wa kutosha. Tuwape watoto wetu nafasi ya kufikia elimu kwa sababu wao wamezaliwa katika mazingira ambamo taasisi za kielimu ni nyingi sana, ila zina gharama yake kubwa. Serikali imeweza kusema mara nyingi, tutafundisha bure, tutafundisha bure, wanafunzi wasiombwe ada, ni bure. Ndugu zangu, hili neno bure mimi huwa nalichukia sana. Tuambie tu kwamba watasoma bila malipo, lakini kuna wengine wanayo yashughulikia hayo malipo. Education is given without charges, but not without cost. Inatolewa elimu Sio bure, bali sio kwa kuchajiwa, lakini ina gharama yake. Sisi tukubali kuingia gharama, hasa kwa hawa ambao hawana uwezo wa kuomba mkopo na hawana uwezo wa kulipia chochote kutoka katika familia zao. Tutahitaji ni wazi kuwa na programu maalum ya kuwezesha ili tusijikute pia tunasaidia watu wa dhehebu fulani tu. Bahati nzuri mfuko huu hauna dalili za ubaguzi wowote. Una dalili za kufanyia kazi bila kumbagua yeyote. Sifa yako ni ile ya kuingia chuo kikuu. Lakini ndani yake, na hasa tunaposomesha katika vyuo vya Kanisa Katoliki na hasa hicho cha Mtwara, ndani yake pia tunapaswa kupitisha tunu za Kikristo, tunu za kidini, tunu za kimaadili, kwamba huyu tunayemfundisha aweze kujitegemea, aweze kutambua kumsaidia mwingine yeyote, lakini pia awe chachu katika jamii atakayoihudumia, awe kielelezo katika jamii atakayoihudumia, na hata siku moja aseme nimesomeshwa na kanisa, hata kama mimi sikuwa mwana kanisa, na sasa nalihudumia kanisa, pengine kupitia taasisi zake hizo hizo, bila kujali imani. Ndugu zangu, nyinyi mliofika hapa siku ya leo, basi ninawaomba tuwe mashahidi wa tukio hili. Ni tukio kubwa, ni tukio la kiimani linaloongozwa na Roho Mtakatifu, sio kwa hofu ya Mayahudi kama Bwana wetu Yesu Kristo alipowatokea mitume wake wakiwa kwenye hofu ya Mayahudi, waliogopa. Lakini sisi hatuna hofu, hatuna uoga. Tuna imani kubwa, tuna matumaini makubwa kwamba hakuna kinachoshindikana mbele ya Mwenyezi Mungu, mbele ya mwanaye mpendwa na mbele ya Roho Mtakatifu. Mungu Baba, Mungu Mwana wanamtuma Roho Mtakatifu aendelee kutufundisha, aendelee kutuimarisha, aendelee kutupatia elimu na aendelee kutupa nguvu za pekee. Yote haya yanapatikana kwa sababu ya umoja. Umoja tunaokuwa nao katika kupambana na adui ujinga, ili tuweze kuwa huru, tuweze kuwa vyombo vyake dhaifu, lakini vinavyochuchumalia utakatifu katika kuchangia swala la elimu kwa watoto wetu hasa wa Tanzania. Mwenyezi Mungu aendelee kubariki ndoto hii, itwae nguvu ya pekee kwetu, itwae nguvu ya pekee kwa kila Mtanzania, kwa kila mzalendo na kwa kila mwenye imani kwamba ameumbwa kwa mfano na sura ya Mungu, na kazi yake kubwa ni kumjua Mungu, kumpenda Mungu na kumtumikia Mungu apate kufika mbinguni. Tutamjua, tutampenda, tutamtumikia kupitia huu uinjilishaji wa kawaida na uinjilishaji huo indirect evangelization. Taasisi hizi zinahitajika, lakini hazitakuwa na faida yoyote kama hazijazwi na sisi wananchi, watoto wenu, ndugu zenu, ndugu zetu. Tuzijaze kupitia nguvu zetu hizo hizo za kiimani na za majitoleo. Mwenyezi Mungu atubariki na atupatie nguvu ya kudumu katika majitoleo, kunenepesha mfuko huo kwa ajili ya maendeleo kielimu kwa vijana wetu. Mwenyezi Mungu atubariki na atuimarishe na tupate kuwa na nguvu zaidi za kiroho Mtakatifu za kunenepesha mfuko huo. Tumsifu Yesu Kristo.